Hapa mimi wazo langu kubwa ilikuwa ni kunaanzia kwa Mishi Mboko, ambao nikiangalia Mishi Mboko kwa hatamu yake yenye ya uongozi yenye alikuwa ameshikilia kwa sasa hivi, yani amesahau vijana kabisa. Na kusahau vijana ni kwamba tulimuona wakati wa kura, lakini sasa hii kwa kuhudumu kwake tumeona yani kwamba amepotea kabisa, kiasi cha kuwa hata akipita na hapa huwa ni kufunga gari na kuenda mahali anaenda. Sasa sisi tunauliza kama Mishi Mboko hiyo kweli ni haki? Kwa nini sisi tukupee kura alafu baadaye utusahau? Sisi tungetaka ya kwamba viongozi wale wenye wako sahihi, wale my experience ambao wanataka ubunge, UMCA, wakuwe watu wa kukaa karibu na bodaboda vijana na kukaa karibu na watu wale wa kwao. Lakini sio ati wewe umepatiwa kura alafu baadaye unakuwa mtu wa kufunga magari unapokuwa, yani gari yako inaonekana kwa maharusi, gari yako inaonekana kwa misafara misafara tofauti tofauti, lakini vijana umewasahau.
Mimi ni mkazi wa hapa Likoni, na katika swala la uongozi wa Likoni, kama mmoja wa wakazi wa hapa, nataka niseme ya kwamba uongozi wa Likoni umeshaonyesha ya kwamba watu wanataka mabadiliko, na hiyo ni kweli. Na tena ukiingia hata kama ukiingia mashinani, watu watakwambia kwamba wamechoka na kiongozi ambaye alikuwa ni mpendwa wa watu kwa jina la Mishi Juma Mboko. Na kwa hivyo sasa watu wanatarajia kukuwa na uongozi mpya ikifika mwaka wa 2022. Kwa hivyo wana Likoni wanataka mabadiliko katika hii ofisi ya constituency ya Likoni.